Msimamizi wa matukio kutoka Imperial, ndugu Juma, ndio tutaanza naye, si ndio?
Okay, karibuni. Anayeongoza nani? Press anaweza kuanza kwa kutambulisha meza kuu, alafu sasa naweza kuweka kuambia kwa nini umetuita tena.
Nianze kutambulisha meza kuu.
Yes, meza kuu. Then uta introduce kwa nini umetuita tena. Kama ndo main speaker, kisha introduce naendelea kuongea. Kama sio main speaker, kwa nini introduce main speaker ongea. Lakini kwanza introduce meza kuu kwanza.
Sawa.
Alafu introduce kwa nini umetuita.
Sawa. Habarini za muda huu ndugu waandishi wa habari. Mimi naitwa Jumanne Fadhili kutokea kampuni ya Imperial Marketing and Communication. Niko na wenzangu hapa kwenye meza kuu kama ambavyo mnaona. Kwa upande wangu wa kushoto niko na Chicharito, lakini pia upande wangu huu niko na kaka yangu legend Shaffih Dauda. Pia tuko na Msemo kutokea Shadaka Sport. Lengo la kuwaita hapa, tumeitwa hapa na kampuni inaitwa Imperial Marketing and Communication. Imperial Marketing and Communication ni kampuni ambayo inafanya na kuandaa events mbalimbali ikiwemo corporate events, events za entertainment pamoja na michezo. Na tumekuwa tukifanya events za michezo mbalimbali za kitaifa pamoja na kimataifa, hususan za ndani ya nchi kama African Football League tumeshiriki kuandaa pale. Pia vile vile tunafanya finali zote za CRDB Federation Cup. Sisi tumekuwa pia tukifanya kazi kwa karibu kabisa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa kuandaa mashindano finali zile kama za Ngao ya Jamii, lakini na event zao kama utoaji wa tuzo wa wachezaji bora wa ligi kuu za wa ndani, lakini pia vile vile tumefanya events nyingi. Kwa maana hiyo basi, Imperial Marketing ni kampuni ambayo iko na uzoefu mkubwa wa ufanyaji wa events za michezo. Sasa basi leo tumewaita hapa kwa waandishi wa habari kwa ajili ya kuwapa taarifa kwamba Imperial Marketing sasa tunaingia na tumekuja na kitu kinaitwa Unisoka League. Hii ni ligi ambayo itakuwa inachezwa vyuoni. Yes, ligi special kabisa kwa ajili ya vyuo vikuu vyote Tanzania, lakini kwa kuanza tutaanza na vyuo vya Dar es Salaam. Ligi hii itakuwa na mfumo maalum kabisa, itachezwa kwa mfumo ule wa Premier League kabisa, ambayo kwa sasa kwa upande wa vyuo vikuu hakuna ligi kama hiyo. Ligi nyingi sasa hivi ama mashindano mengi sasa hivi ambayo yanachezeka vyuoni ni kwa mfumo ule wa bonanza ambayo inakuwa ni kwa muda wa wiki ama mwezi, lakini ligi hii itakuwa ni ligi ambayo ya msimu mzima. Na kwa maana hiyo basi tumeangazia kuendeleza soka la mpira wa miguu, kuendeleza mpira wa miguu mavyuoni, kwa maana kuhakikisha kwamba kila chuo kina timu rasmi ya mpira wa miguu ambayo itakuwa ni kama taasisi vile ambazo zinapatikana kwenye ligi yetu hii ya mpira wa miguu. Sasa basi kwa mantikio vyuo vyote vitatakiwa kusajili, na kwenye usajili ule vitakuwa na taasisi kabisa, ni kuanzia rais wa timu kuja na mkurugenzi wa mashindano, itakuwa na CEO, itakuwa na msemaji wake, itakuwa na kocha wake pamoja na assistant. Yani ile operation nzima ambazo zinafanyika kwenye timu kama Simba ama Yanga basi zitakuwepo mavyuoni sasa hivi. Hii tutakwenda kupata watendaji wengine wapya ambao itakuwa rahisi hata kama baada ya kumaliza masomo basi wanaweza kupata hata ajira kwenye taasisi zetu hizi za mpira wa miguu nchini. Hivyo basi kwa mantiki hiyo pia tumeangazia kushirikiana na tunashirikiana na ndugu zetu Shadaka ambao wao kazi yao ni kuendeleza na kuangaza vipaji vyote vya wachezaji nchini. Hivyo basi kupitia Unisoka Shadaka itakuwa inatupia jicho lao pale na tutashirikiana nao kuangalia vipaji ambavyo vitapatikana kwenye Unisoka na kuangalia nafasi ambayo wanaweza kuviendeleza vipaji vyote ambavyo vitapatikana kwenye Unisoka. Mengi zaidi atayazungumzia hapa Shafi, namna gani ambavyo wao kama Shadaka watafanya kazi ya Ya kuendeleza na kuangalia vipaji ambavyo vitapatikana kwenye ligi hii ya Unisoka. Ligi itakuwa ni ya msimu mzima kwa mwaka. Yaani kwa maana tutaanza mwezi huu Juni na kumaliza mwakani Mei. Na baada ya kumaliza tutakuwa na Ballon d'Or yetu sasa ya ligi kuu ya ligi hii ya Unisoka. Yes, tutakwenda kutafuta ma MVP hapo, top scorer, goalkeeper bora. Tutakwenda kutafuta hata wasemaji ambao tunasema sasa kila timu inatakiwa kuwa na msemaji, basi watakwenda kupewa zawadi baada ya ligi kuisha. Hivyo basi ligi hii inaangaziwa kuwa na uendeshaji kama vile ligi kubwa zote ambazo zinachezwa, kwa maana kuanzia kanuni, sheria na mifumo yote ambayo ligi kubwa zinachezwa ndo tunakwenda kuzichezea huko mavyuoni. Asanteni sana.
Shukrani.